Ibana, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Zuchu ni moja kati ya star wa kike anayezidi kufanya poa kupitia ngoma zake tofauti tofauti, lakini katika ngoma hii basi amezidi kuonyesha umwamba, yani utaweza kusema kwamba ni mwanaume amefanya ngoma hii au ni uwekezaji wa kiume, ila ni mwanamke ameweza basi kuwa prove wrong wale wote ambao walikuwa wanadhani kwamba wanawake hawawezi kufanya kitu kizuri. Hii ni moja kati ya video ambayo imefanywa katika mfumo wa horror movies, yani video hii imekuja katika mfumo wa tofauti. Nimependa walivyojipangilia kuanzia kwenye story, walivyojipangilia kuanzia kwenye color grading, nimependa walivyojipangilia kuanzia walivyoweza basi kuipangilia story yao kumpeleka watoto hospitalini. Baada ya muda mfupi basi wakatoa taarifa kwamba anaweza kuwatibu watoto hawa, maana daktari alitoa taarifa kwamba watoto hao hawaumwi kitu chochote, lakini pia anaweza kuwatibu ni mtu mmoja tu. Huyo ni nani? Ni Pablo. Pablo ni mmoja kati ya watu ambao katika video hii wameakti kama mfumo wa watu wanaotengeneza biti katika mfumo wa kishirikina, lakini ukweli ni kwamba Pablo ni mmoja kati ya producer ambaye Lavalava anasema kwamba alimkuta Pablo akiwepo ana hili wala lile, na akaiweka wazi kwamba Pablo alivyoanza basi kutengeneza biti akaweza kufanikiwa kutengeneza hit tofauti tofauti. Yaani katika kipindi hichi basi ameweza kufanikiwa kutengeneza hit nyingine tena ambayo inaitwa Antena. Hii ni ya kwake Zuchu. Zuchu katika kipande hichi basi ameonekana kwamba biti ndio thibitisho sahihi la kwake ambalo alikuwa anatamani basi kuweza kufanikisha kuweza kupona, na alivyowekewa earphone ambazo basi zilikuwa zinahakikisha kwamba mlio wa biti utazunguka katika mindset yake na katika masikio yake, basi alianza basi kufanya movement za hapa na pale. Hizo movement zinaonyesha kwamba tiba halisi ya mwanadada huyu basi ilikuwa ni biti ya kwake Pablo. Pablo ndio kwenye video hii anaonekana kwamba ndo tabibu au daktari ambaye anaweza kuwatibu watu wote ambao wana tatizo la namna hii ambayo Zuchu alidondoka shuleni, kulingana na kwamba story yake inavyosema kwamba alidondoka shuleni. Baada ya kudondoka shuleni kapelekwa hospitalini, hospitalini hawakuweza kufanikisha kuweza kumtibu, na baada ya muda mfupi wakapata ripoti fupi kwamba kutoka kwa mtu asijulikana katika sehemu ile kwamba Pablo ndio mwenye uwezo wa kufanya jambo hili. Lakini pia ukaweza kufuatilia katika vipande vilivyofuata, hii ni staili ya tofauti kabisa. Sidhani kama hata Nigeria wameweza kufanya kitu cha namna hii. Sidhani kwamba Afrika nzima tunaweza kusema kwamba Afrika kiujumla, sijai kuona video ya namna hii, video yenye aina ya horror, yani aina ya tofauti kabisa ya aina hii. Nimewahi kuona aina hii kama kwenye screen yako unavyoona katika mfumo wa picha, basi unaweza ukagundua kwamba katika video ya kwake Fireboy ilishai kuonekana video ya namna hiyo au muonekano wa namna hiyo, lakini tofauti na horror movies. Yani tofauti na horror movie, kwa sababu Zuchu ameact mfumo wa horror movies kauleta katika video, basi na mwisho wa siku basi akarudi tena katika stream, akarudi katika mfumo wa kawaida. Sasa utapata picha kwamba Zuchu ameweza basi kuandika story ambayo ni nzuri zaidi, maana katika video hii inaonekana kwamba Zuchu ndo story writer, ambaye story writer huyu ameweza basi kuiandika story hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini director katika video hii anaonekana kwamba ni director ambaye tunamjua kama kawaida katika kizazi hichi cha generation mpya, basi ameweza kufanya poa katika ngoma tofauti tofauti ambazo basi mpaka kwa hivi sasa inashikilia chati kubwa katika mitandao ya kuuza miziki katika mfumo wa video hususan katika mtandao wa YouTube, yani Komasava ambaye tunamjua kwamba director huyo ni nani? Folex. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, naweza kuambia kwamba haya ni yale ambayo nilikuwa nimekuandalia. Bye bye for now.